Kunya, Rastafari kunya. Rastafari kunya, Rastafari kunya, Rastafari kunya.
Hebu waambie wale warudi hivi nyuma.
Alafu mama na
Wa. We. Waambie warudi nyuma wanasumbua.
Wewe timu yako wanawake mademu? Mimi timu yako mademu. Wanawake sasa, wanawake sasa. Maria piga pembeni Maria.
Wewe
Karibu kombe letu.
Safi!
Mama, twende Suzi, twende Suzi, twende Suzi.
Twende Sudi, twende Sudi, twende Sudi, twende Sudi.
Chafu.
Ombaki, Onyango yule. Wewe sababu anaingia Sudi, Sudi ingia.
Hapa yani watoke wote na watu wawili ndani. Au Sudi ya kwa kipa mchezaji ndani. Mimi nimekipana ndani.
Wewe angalia huku, angalia huku.
Sema
kama kawaida.
Adija, usimwachie huyo Adija.
Kibanda kinaungua sasa. Aya, Samugalu. Konga, wapi ya konga huyu namba 2 kama kina kule. Kayuka.
Safi! Piga!
Wewe sababu toka wewe.
Sawa.
Wewe acha.
Wewe sawa wewe.
Emba.
Nimepitiliza kama roboti vile. Refa anapendelea, refa anapendelea. Refa anapendelea. Vizuri. Bwana anasukuma na mikono bwana, anataka na mikono bwana.
Wewe kutoka leo na refa na
Vipi bwana? Bwana anasukuma kabisa bwana.
Maria,
Hapo
Safi! Maria
Twende Maria.
Ah, Musa Mgaa, twende Musa Mgaa. Shabalala. Twende Musa Mgaa, Musa Mgaa.
Wewe tuone kama wale wa buku.
Wewe
Wewe mkombe letu.
Bwana mipira ulozoea kidogo tukashika. Hiyo ndio mipira ulozoea.
Safi! Kichwa mama, kichwa. Safi! Safi!
Wewe.
Wewe kusema nitafute.
Maria asipite huyo.
Wewe mwacha wewe. Wewe mwacha. Wewe.
Mama nimeonyesha kisai.
Wewe kunya. Wewe kunya babu.
Kunya akasema nazoa huku.
Wewe kunya tu.
Maria.
Ule Musa Mgaa kazi bure bure.
Wewe shehe, wewe shehe.
Yaani wote.
Hujatoka huo. Hadija mwangalia huyo.
Yaani shehe aoni shehe mpaka anakaa shehe.
Amepata injury nini, najua wengine hawajafanya mazoezi. Tunaweza tukatoka hapo miguu ikaumauma na nini. Mungu awafanyie wepesi ili iweze kukaa sawa. Sisi tumeelewana. Lakini tulisema sisi wote ni kitu kimoja. Tunaenda kucheza mchezo huu, ni mchezo wa kirafiki lakini ni wa kiushindani. Sasa tunaenda kufanya kitu kimoja. Nitamkaribisha Mwalimu Saidi kwa ajili ya kukabidhi kombe kwa mshindi ambaye ni Magomeni Queens kwa ajili ya kukabidhi kombe. Lakini kombe la pili ilikuwa ni zawadi ya soda. Soda hizi tulifanya kitu kimoja. Kwa wale waliocheza mpira leo wote, timu zote mbili mtahusika kuzitumia. Sijui tumeelewana. Ila heshima ni kombe. Kwa hiyo ile kombe tutaenda kukabidhiwa na Mwalimu Saidi. Mwalimu Saidi, karibu kwa neno na kuweza kukabidhi kapteni kombe letu.
Mchezo
Furaha.
Nafikiri kwa kiasi tumefurahi na tumeona burudani. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama mechi yetu leo kabambe. Lakini nafikiri challenge imepata wale wakubwa kwamba vijana sio wanyonge kihivyo. Lakini pia naona mchawi wenu kidogo leo alikuwa vizuri. Ila nafikiri kwa sababu kawaida yangu sio kushindwa. Kawaida yangu sio Mimi nafikiri mnipe wiki mbili tunarudi tena.
kushindwa. Haina shida.
Wiki mbili tunarudi tena na tunahakikisha tunakufungeni ndani ya dakika 90.
Hamna uwezo.
Baada ya kusema hayo, kapteni
Kapteni ya timu ya Magomeni Queens,
naomba nikukabidhi zawadi yako. Huko leo inauma.
Shika utainua juu. Makofi. Neno kidogo. Neno kidogo. Nashukuru.
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya vizuri timu zote mbili. Ila mimi nataka kukuambia Mwalimu Saidi, sisi hautuwezi. Yaani hii ni salamu.
Okay. Baada ya kusema hayo, kwa wale tuliokuwa tumecheza tu baina ya Kutukutu FC Queens na Magomeni FC Queens, naomba niwakabidhi soda ila tunywe kwa utaratibu. Sawa eh? Kwa hiyo tunywe wale ambao tumecheza, lakini pia wale wachezaji wenzetu tushirikiane nao. Kwa hiyo tutakunywa nusu nusu ili kila mmoja aweze kuipata zawadi hii. Ila hilo shindano analosema Mwalimu Saidi ataliweka baada ya wiki mbili na tia kreti mbili. Najua mnapiga. Asante sana. Tuje kwa utaratibu tupate soda.
Mambo vipi mtazamaji wa Uswazi TV online na Jay Media TZ? Bwana, ilikuwa ni mechi kati ya Magomeni Queens na wanafunzi wa Kutukutu Secondary School, ambapo mechi hii iliisha kwa sare ya bila kwa bila, hatimaye inakwenda kwenye matuta ya penalty na moja kwa moja ikafanya timu ya Magomeni Queens kupata ushindi. Na tunakwenda kupiga story na baadhi ya wachezaji watuambie mchezo huu ulikuwaje kwa upande wao. Mchezo ulikuwa mgumu au mchezo ulikuwa mwepesi kiasi gani? Twende pamoja tukawasikilize. Habari yako?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mboni Kizenga.
Unaweza kuniambia, tumeona mchezo katika dakika za awali mmetoka kwa sare ya bila kwa bila, lakini kwenye matuta mmeweza kushinda, kupata ushindi mnono. Unaweza kusema kwamba nini siri ya ushindi huu katika timu yenu?
Kwanza ni mazoezi mazuri. Tunashukuru Mungu tulikuwa vizuri, tulifanya mazoezi vizuri na kwanza tulijiamini na ndio maana tukaweza tukashinda.
Unaweza kuzungumzia mchezo kwa upande wako ulikuwa vipi?
Mchezo kwa upande wangu naona ulikuwa rahisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwanza nikauona kidogo ni rahisi, lakini nitajitahidi zaidi niendelee kuwa makini na nizidi kuweza zaidi ya hapa.
Tumesikia kuna mchezo mwingine unakuja baina yenu na timu ile ile ambayo mmeweza kuifunga leo hii. Mmejiandaa vipi na mechi inayokuja tena?
Tumejiandaa kabambe, yani tumejiandaa vizuri kuliko leo hapa. Tutashinda zaidi ya hapa.
Asante. Tuko na coach.
Nzuri sana.
Unatambulika kama nani?
Mimi kama ni head coach wa Magomeni Queens.
Tumeona timu yako imeweza kuibuka na ushindi wa goli 4 kwa 3 ambao ni Magomeni Queens. Kwanza unazungumziaje mchezo huu kiujumla?
Mchezo kiujumla ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa ushindani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wangu wametoka salama salimini, lakini pia wapinzani wangu pia wametoka salama salimini. Kwa hiyo hilo natanguliza Mwenyezi Mungu, tunashukuru. Lakini mchezo ulikuwa ni wenye burudani ya kutosha, watu wamepata kile walichokuwa wanakitarajia kukipata siku ya leo.
Tumeona baadhi ya wachezaji pumzi ilikuwa inakata, kwenye upande wa ball control kidogo haiko sawa. Kama kocha upande wako, changamoto hii unaizungumzia vipi?
Ni kweli hilo jambo nimeliona na nafikiri naenda kulifanyia kazi kwa sababu timu yangu ina muda mfupi sana. Ina muda mfupi, hata mwezi mmoja bado haijachukua. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye hiki ambacho kipimo nimeona ni kipimo kizuri na nitaenda kuyafanyia kazi mapungufu yote hayo, haswa pumzi ikihusiana hususan na masuala zima ya control ambayo kimsingi mchezo wa mpira wa soka la miguu kwa upande wa wanawake kwetu huku bado lipo nyuma sana. Sasa kwa kuwa tumeanza kuibua hiki kitu, kwa maana hiyo tunaenda kuaminisha watu.
Kwamba tuna kitu na kuna watu wanaweza. Sasa ili kuthibitisha hilo, baada ya mwezi mmoja mkirudi tena hapa mtakuta mabadiliko makubwa sana, hasa kwa upande wa wachezaji wangu.
Unawaambiaje wale ambao wanaamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake hauko sawa? Asilimia kubwa ya wanawake katika upande wa mchezo wa mpira wa miguu wamekuwa wakiona kama hawawezi. Sasa unawaambiaje wale ambao wanatamani sana kujiunga na timu yako lakini wanaogopa kwa namna moja ama nyingine?
Labda tu mimi nitoe fursa kuizungumzia hili leo kwamba watu wasidharau mchezo wa mguu, haswa hususan kwa mabinti. Mchezo wa mpira wa miguu kwa mabinti sasa hivi ni fursa kubwa sana, imekuwa ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo wale wanaoona kwamba hii si lolote si chochote, wathubutu waje, wataona matokeo yake. Na kuni hili nataka nikuwathibitishia kwamba wataona, baadhi ya watu watatoka hapa na wataona mafanikio yake. Sasa nini cha kuweza kufanya? Watu watoe sapota yao, watoe waruhusu wa vijana wao, mabinti wao, ili waweze kuja kucheza mpira wa mguu, ili waweze kuona tofauti hii kile ninachokizungumza mimi. Mpira wa mguu wa haswa kwa mabinti sasa hivi ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo naomba niwaaminishe hilo na waamini kwenye hilo.
Unaionaje timu yako? Unaiona wapi timu yako baada ya miaka miwili au mitatu ijayo?
Aisee, timu yangu baada ya miaka miwili mitatu, kama nitadumu naye ndani ya miaka miwili, mimi nasema miaka miwili ni mbali sana, ndani ya mwaka mmoja tu tutapiga hatua kubwa, na naamini kwa sababu tunaenda tunafuata zile taratibu zote za kisheria, naamini tunaweza kwenda kucheza ligi ya taifa ya wanawake.
Kuna mechi inakuja hapo usoni, nimepata kusikia.
Naam.
Umeiandaa vipi timu yako au mnajiandaa vipi kuweza kukabiliana tena na washindani wenu?
Kipimo cha leo ni kipimo kizuri kwangu na naahidi kwamba kutakuwa na tofauti kubwa sana ya gemu hiyo inayofuata, kwamba hiyo mechi itakuja, itakuwa na burudani, pumzi ya kutosha kwa wachezaji wangu itaonekana, control itaonekana, na tunaenda kupata matokeo ndani ya dakika 90. Sio tena kusubiria muda wa kupiga matuta tena, hapana. Kutakuwa na tofauti kubwa. Niwaambie wadau waje kwa wingi siku hiyo, watakaposikia waje waione tofauti ya soka la wanawake.
Kuna challenge ambazo labda zinafanya mshindo kufanya mchezo huu wa wanawake katika wilaya hii ya Kilosa mkoani Morogoro.
Yes.
Moja kati ya challenge ambazo zinawakabili, labda kuna wadau ambao wanatazama saizi wanatamani kwa support kwa namna moja ama nyingine, ni kitu gani hasa unahisi ni changamoto kwa upande wenu?
Changamoto kuu kabisa katika wilaya yetu ya Kilosa ni chama cha mpira KDFA. Hilo ni tatizo. Yaani wamelala sana kuna upande sana kuna soka la wanawake. Hii yenyewe ni uweredi wangu tu ambao yani ni sijui niseme jitihada zangu pamoja na wachezaji wenyewe katika kwenda kukiibua hiki kitu. Lakini kwa sababu tumeanza na uthubutu tunao, tunaamini kuna watu watakuja. Na ndio maana tunasema kama kutakuwa na fursa yoyote kwa wadau wanaeona, sisi tunahitaji supporter. Sisi bado hatujajitosheleza. Tunaamini kabisa kama tutapata supporter basi tutapiga hatua kubwa.
Miongoni mwa support ambao unahitaji, kuna mwingine anaweza kutaka kufahamu labda ni kitu gani ambacho mnahitaji kwa yeye ambaye ana uwezo wa kusaidia timu yako au kuwasaidia kiujumla wilaya ya Kilosa katika swala zima la michezo ya mpira wa miguu kwa wanawake.
Jambo la kwanza support tulikuwa tunahitaji sisi kama timu ni vifaa. Lakini si vifaa tu. Mimi mwenyewe nazungumza kama mwalimu, lakini nafanya kwa weledi wangu.
Najipongeza kwa mchezo huu tu wa leo.
Tunajipongeza sana.
Niko na mchezaji mwingine hapa naye anaweza kusema kwa upande wake mchezo ulikuwa vipi. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Zawadi Musa Mabeo. Kwa uchezaji wa leo ulikuwa ni mgumu kidogo, ila tumejitahidi kusema za ukweli, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeona kuna changamoto ya pumzi kwa upande wenu wa wachezaji wengi wa hapa. Kwenye mechi ijayo mmejiandaa vipi?
Tumejiandaa vizuri sana, tupo vizuri.
Mnahakikisha kwamba pumzi itakuwepo ya kutosha?
Ya kutosha sana, tena sana.
Mtazamaji wa Uswazi TV, niko na mchezaji mwingine pia hapa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Idaya Ibrahim Kasunzu.
Idaya Ibrahim bana, tumetazama mchezo huu, tumeona. Lakini kwa upande wako ambaye ulikuwa ni mchezaji na uko ndani ya uwanja, unazungumzaje kwanza mchezo huu wa leo?
Kuna muda mrefu tumeanza mazoezi. Tumwahidi tu mkocha wetu au mwalimu wetu tutafanya mazoezi kwa bidii na kwa.
Tuko na mchezaji mwingine hapa anaweza kutuambia kwa upande wake mchezo huu ulikuwaje. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa mchezaji nani?
Naitwa Fatuma Mshamu.
Fatuma, unazungumziaje huu mchezo wa leo kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu nazungumzia mchezo ulikuwa mzuri sana kwa upande wetu, hata pia na wa timu.
Unawaambiaje wanawake wengine ambao wanatamani kujiunga na mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake, lakini wanakuwa wana hofu kwa namna moja ama nyingine?
Nawaambia wanawake wenzangu waje kujiunga katika mpira wa miguu, timu ya wanawake. Tupo vizuri na tumeweka hamasa ambaye tumeanza sisi ndo waanzilishi na wengine waje pia kujiunga na timu yetu.
Mchezo wa mpira wa miguu ni kazi ambayo inatambulika na watu wanaishi kwa kutumia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa upande wako wewe unajiona wapi baada ya miaka miwili ijayo?
Baada ya miaka miwili tutakuwa mbele.
Tukacheze tena timu ya taifa.
Kuna timu ya Simba na Yanga. Ungetamani timu gani siku moja ujiunge nayo kuwa kama mchezaji wa kike wa timu hizo?
Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Eh.
Kwa nini umechagua Simba?
Naipenda sana.
Unaipenda sana.
Eh.
Mtazamaji wa Uswazi TV Online na Jay Media TZ, tuko na kocha wa timu ya mpira wa miguu ya wanawake ya Kutukutu Secondary School ambao walikuwa wanakabiliana na timu ya wanawake wa mpira wa miguu ya Magomeni Queens, ambapo Magomeni Queens penati 4-3 na kuwafanya wao kuwa washindi. Lakini pia tuko na kocha atatuambia. Habari yako kocha?
Salama kiongozi.
Wanakutambua kama kocha nani?
Mimi naitwa Mwalimu Saidi.
Kocha Mwalimu Saidi, wewe ni kocha wa timu ya mpira wa miguu ya wanawake wa shule ya Kutukutu Sekondari. Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri kwa maana ya kwamba tumeona watoto wanaonesha vipaji vyao, tumeona wamama jinsi wanavyocheza mpira wakiwa na watoto zao, tuseme wengine au wadogo zao. Kwa mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na rafu, haikuwa na vurugu zozote, mradi ni burudani, kwa tumeenjoy.
Umepata experience gani kwenye mchezo huu wa leo kati ya timu yenu, timu pinzani na timu yako?
Asante. Mimi binafsi nimepata vitu vingi. Cha kwanza, watoto wangu wamejifunza kwamba kumbe mpira sio wao kwa wao tu, maana wanafunzi kwa wanafunzi wanaweza kucheza na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo ile pia imekuwa ni exposure kwa, lakini pia inaongezea uelewa kwamba mpira si mashuleni tu, hata watakapobahatika kumaliza elimu yao ya sekondari, wanapoenda mitaani waendelee na kucheza, kwa sababu pia mitaani timu zipo.
Kuna changamoto ya ball control, kuna pumzi. Upande wako kwenye timu yako hili lilikaaje?
Yaani sahihi, kutokana na mazingira bado watoto wapo katika kujifunza, lakini kadri tutakavyoendelea kuwa nao kila kitu tutakishughulikia mazoezini.
Kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinakabili hizi timu za mkoani au hususan mashuleni. Kuna mtazamaji ambaye anatazama hapa na ni mdau wa mchezo huu wa mpira wa miguu kwa wanawake, anatamani kuisapoti timu yako kwa namna moja ama nyingine. Ni changamoto gani ambazo zinawakabili ambazo unaweza ukamwambia mtazamaji hapa ambaye ni mdau wa mpira wa miguu aweze kuwasapoti?
Halo, swali zuri. Sasa changamoto kubwa inatukabili hususan mashuleni ni vifaa vya michezo, ikiwemo mipira, jezi, bipsi, cone zile za kufanya mazoezi kidogo, tuna upungufu mkubwa sana. Kwa kama mtu atatokea kutusaidia vifaa vya michezo kwa ajili ya hawa watoto, nafikiri atakuwa amesaidia taifa pia kwa siku zijazo.
Mpira wa miguu kwa wanawake sasa hivi ni kazi, watu wanaishi kwa mpira wa miguu. Timu yako wewe unaitazamia wapi miaka 3 au 4 ijayo?
Miaka 4 ijayo timu haitakuwa hivi, kwa sababu kutakuwa vitu vingi vitaongeza, kama awali ulivyoniuliza kuhusu ball control, kuhusu physical na vitu vingine vyote vitakuwa vimeongezeka zaidi. Na tunategemea tu baadaye kwamba si wote kwamba nitakaa nao Kutukutu hapa au Magomeni kwa ujumla, wengi wao naamini watakuwa sehemu nyingine tofauti na mimi katika academy tofauti tofauti, ndio mipango yetu.
Kocha, kuna msichana mwingine yupo shuleni na ana kipaji cha kucheza mpira wa miguu, lakini anakuwa na hofu ya kujiunga na timu kwa namna moja ama nyingine. Kuna wengine wanahofia au wanaona kama mchezo huu ni kwa ajili ya wanaume. Unamwambia nini au unamtia moyo vipi huyu msichana aweze kujiunga na timu yako?
Asante. Kwa kwetu sisi hapa Kutukutu, mimi binafsi kama mwalimu wa michezo pia ni mwalimu wa masomo ya darasani, nalizungumza sana hilo. Kwa wengi wao ndo kama nimewapata niko nao, lakini pia tuna shule za karibu kwa mzazi au mwanafunzi yote anayeona kuwa Kutukutu sekondari sio maana yake ndo mwisho. Hata zile shule za jirani kama mtu ana uwezo ana kipaji, basi aje waungane nasi kwa ajili ya faida yake ya kesho. Ila wazazi sasa sio kwa hapa tu Kilosa, hata maeneo mengine yote waruhusu watoto wa kike wacheze, sababu michezo ni ajira, michezo pia ni afya.
Ndio. Na kuna yule mzazi umezungumzia kuhusu wazazi, kumekuwa na changamoto sana wazazi yani kuwa na hofu watoto wao kuingia kwenye issue ya michezo. Kuna wazazi wengi wanafikiria kwamba labda mtoto akisoma sana ndo anaweza kufanikiwa kwenye maisha. Hawafikirii kama labda michezo ni sehemu nyingine pia mtoto anaweza kufanikiwa kwa maisha. Kwenye hili unalizungumzia vipi mzazi aweze kujifunza yule ambaye anatazama sasa hivi?
Kiukweli kwamba elimu ni jambo la msingi kwa sababu inaongeza uelewa kwa mtoto, lakini pia na jinsi gani anaweza kujitegemea. Lakini dunia kadri inavyozidi kwenda inabadilika. Pia michezo ni ajira. Kuna wengi saizi wamesoma wako mitaani hawana kazi. Lakini kupitia kipaji inawezekana mtu akaendelea kutafuta riziki kwa upande wa pili. Kwa hiyo heshima yangu kwa wazazi wote kwa ujumla, mtoto kama ana kipaji fulani ikiwezekana msupport kadri itakavyowezekana, kwa sababu huwezi kujua kesho yake. Asante.
Asante kocha kwa muda wako. Mtazamaji wa Uswazi TV and Jay Media TZ, pia niko na kapteni wa timu hii ya wasichana ya mpira wa miguu wa Kutukutu Secondary School. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Salum Suleiman.
Jennifer, nataka uzungumzie mchezo huu wa leo mliocheza na Magomeni Queens. Kwanza wewe mchezo huu umeutazamaje kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa ni mchezaji pia?
Binafsi mimi kama captain, mchezo huu wa leo nimeuona ni mzuri sana kwa sababu vijana kama sisi wa Kutukutu Sekondari tumeonyesha vipaji vyetu.
Umeshacheza wewe, kama wewe umeshacheza mara ngapi mpira huu wa miguu?
Binafsi kama mimi nimecheza mpira huu mara nyingi sana hapa shuleni, mechi za jirani na hata UMISETA nimeshiriki.
Kwa upande wako unajitazama wapi miaka mitatu minne ijayo, kupitia kipaji chako hiki cha mpira wa miguu kwa wanawake?
Kwa miaka 3 ijayo, kwa kuwa nimepata experience kubwa sana huku mitaani na hii mechi ya leo, natumaini kwamba miaka 3 ijayo nitakuwa mbali sana.
Kuna timu ambazo zina timu za mpira wa wanawake hususan Simba, Yanga, Azam. Kwa upande wako wewe unatamani siku moja ujiunge na timu gani kati ya hizi?
Binafsi mimi napenda miaka 3 ijayo niweze kwenda kuchezea Simba Queens.
Kwa nini Simba Queens?
Kwa sababu naipenda sana.
Wewe ni mshabiki wa Simba?
Ni kweli naipenda sana Simba, ni mshabiki wa Simba.
Mtazamaji wa Uswazi TV and Media TZ, lakini pia niko na mchezaji mwingine hapa wa Magomeni Queens. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Elizabeth Yohana Charles.
Elizabeth, unaonekana kabisa wewe shabiki wa Yanga wewe.
Eh.
Kabisa.
Ndio.
Nimekuona wewe mshabiki wa Yanga wanatambulika.
Ndio kabisa.
Nataka uniambie Elizabeth, mchezo huu wa leo kwanza wewe umeutazamaje kwa upande wako kama mchezaji?
Mchezo huu wa leo nimeufurahia sana, nimeona upo vizuri.
Umepata experience gani kutoka katika mchezo huu wa leo?
Experience niliyoipata, tumejifunza mambo mengi, furaha, tumeona kuwa wenzetu wanapocheza, mchezaji wao, tumejifunza mambo mengi sana.
Kwa upande wako wewe unatamani siku moja uwe mchezaji wa kimataifa mpira wa miguu?
Ndio.
Okay, timu za Tanzania, Simba, Yanga, Azam wana timu za wanawake. Katika timu hizo unatamani timu ipi siku moja ujiunge nayo?
Timu ya Yanga.
Yanga. Kwa nini Yanga?
Kwa sababu Yanga naipenda.
Simba imechukua ubingwa hapa karibuni kwenye upande wa Simba Queens. Kwa nini sio Simba?
Sio Simba kwa sababu naipenda Yanga.
Unaipenda Yanga?
Eh.
Asilimia ngapi?
99%.
Kesho mnatoka?
Ndio, tunatoka kabisa.
Una uhakika?
Ndio.